Bana, hii hapa bastola ambayo Diamond Platnumz jana aliweza kuitoa. Hii hapo bastola, hii hapo bastola aliweza kuitoa kuweza kuionyesha mbele ya mashabiki kwamba ole wake atakaye endelea kumsumbua Zuchu. Zuchu jana aliweza kushuhudia bastola ya mume wake humo ndani ya gari walipokuwa wakielekea klabu. Diamond Platnumz aliweza kuitoa hiyo bastola, hii hapo naionyesha tena, hii hapo bastola, hii hapo. Hiyo ni onyo kali sana ambalo Diamond Platnumz ameweza kulitoa mbele ya watu ambao wameendelea kumfuatilia Zuchu kutaka kujihusisha kimapenzi na mlembo huyo Zuchu. Sasa Diamond Platnumz ameweza kutoa onyo kali na kuweza kuonyesha bastola yake anayomiliki. Bastola yenyewe ndio hii hapo, kama unavyoiona, hiyo ndio bastola ambayo jana usiku Diamond Platnumz aliweza kuitoa kuweza kuwaonya watu wote ambao wamekuwa wakimsumbua Zuchu. Haswa kuna namba ambayo inaishiwa na 77. Namba hiyo Diamond Platnumz aliweza kuishare katika mitandao ya kijamii na akitoa onyo kali kwamba baada tu ya Zuchu kuweza kutoa malalamiko kwa mpenzi wake Diamond Platnumz kwamba kuna namba ambayo inaishiwa na 77, na namba hiyo Diamond Platnumz aliweza kuishia jana huko katika ukurasa wake wa Instagram akiwaeleza mashabiki kwamba hii namba hii imekuwa ikimsumbua sana mpenzi wake Zuchu, hivyo anataka mtu huyo aache mara moja, la si hivyo atamfanyia balaa zito, balaa zito.
Mara moja kumsumbua mpenzi wake huyo Zuchu.
Na jana wakati wanaelekea klabu aliweza kuonyesha hiyo bastola hapo, ikiwa bastola yake hiyo ambayo anamiliki ndani ya gari pamoja na mpenzi wake Zuchu, akiendelea kutoa onyo kali kwa watu wote ambao wamekuwa wakimfuatilia Zuchu kwamba waache mara moja, huyo ni mpenzi wake, ni mtu wake ambaye ni mke wake kwa sasa, hivyo hataki mtu yoyote kuweza kuliingilia hilo penzi. Jana hiyo wakati wako klabu jana aliweza kuenjoy sana huko Zanzibar. Tunafahamu kwamba jana Zuchu aliweza kumfanyia surprise Diamond Platnumz katika moja ya hoteli kubwa ambayo Diamond Platnumz alikuwa akifanya mazoezi hapo ndani pamoja na mtoto wake huyo Nasib Junior. Hivyo Diamond Platnumz akawa ameweza kumtoa out usiku ulipofika kuelekea katika klabu kwenda kula bata kwa sababu Krismasi hawakuweza kuenjoy kwa pamoja. Hivyo hii iliyobakia ya mwaka mpya watakuwa pamoja wakila bata hapo mjini Zanzibar, kuendelea kuwabamba zaidi mashabiki zao. Jana hiyo watu waliweza kushtuka sana baada tu kuweza kuona hiyo bastola Diamond Platnumz ambayo aliweza kuitoa wakiwa katika gari pamoja yeye na mpenzi wake huyu Zuchu, akiwa anawaonya wale wote ambao wamekuwa wakimtongoza Zuchu na kutaka penzi lake kwa lazima, kwamba huyo mtu alionekana akimtumia message Zuchu kwamba kiasi gani cha fedha basi ili mtu huyo aweze kufanikisha kuweza kuonana na Zuchu. Hiyo message ambayo aliweza kumtumia huko katika DM ya Instagram, akiwa anamconvince Zuchu kwamba Zuchu yeye atahitaji kiasi gani cha fedha ili huyo mtu aweze kuonana na Zuchu. Sasa jambo hili Diamond Platnumz amelikemea vikali sana katika mitandao ya kijamii, amewasha moto kwelikweli, na jana hatimaye akaweza kuonyesha bastola yake kuweza kutoa onyo jingine tena kwa wale wote ambao wameendelea kumfuatilia mrembo huyo Zuchu, mtoto wa Kizanzibari ambaye ndiye mpenzi wake na kwa wote huko ukweni. Hivyo Diamond Platnumz amehitaji respect iwepo, heshima ifate mkondo, sio tu watu wanatokea from nowhere kutaka kumtongoza mpenzi wake huyo Zuchu. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha tunabonyeza alama yako neno subscribe. Hii hapo ndo bastola ambayo aliweza kuitoa jana katika gari walipokuwa wamepanda na Zuchu. Na Zuchu aliweza kushangaa kweli kweli huku akiwa anacheka, Diamond Platnumz akitoa onyo kali kwa wale wote ambao wamekuwa wakimsumbua Zuchu katika mitandao ya kijamii wakitaka penzi lake. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.